Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Maafisa wa polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya wafuasi wa kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga waliokuwa wamekusanyika katika eneo la Tom Mboya jijini Nairobi kusherehekea siku ya Odinga ya kuzaliwa akifikisha umri wa miaka 79. Tayari vigogo wa Azimio wamelaani tukio hilo wakilalamikia utumizi mbaya wa nguvu za polisi. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, licha ya tukio hilo, sherehe nyingine za Raila ziliendelea katika ngome zake nyingi nchini.
Punde tu walipoanza kuimba wimbo wa kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa, ndipo maafisa wa polisi walifika wakiwa wamejihami kwa vitoza machozi, wakiwafurusha wafuasi wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga waliokusanyika katika eneo la Tom Mboya jijini Nairobi. Viongozi wa Azimio waliokusanyika jijini Nairobi kwa sherehe hiyo wakikashifu vikali hatua ya maafisa hao wa polisi.
The police and indeed those in authority are so scared of Raila Odinga that they mistook cut caking for cutting. I'm told they're afraid akikata cake, amesema kata taxes.
And they think that us gathering here is going to start a demonstration or a revolution. But let them just wait, we are going to start it. They have started it, we shall start it.
Licha ya vurugu hiyo, sherehe ziliendelea maeneo mengine, Odinga akiungana na wafuasi wake na watoto yatima mjini Malindi, kaunti ya Kilifi kwa sherehe hizo.
Tumeweka yale haki ya kibinadamu ambayo lazima ziwe pale. Kwanza, haki ya kuishi.
Mtu asije kwambia wewe ni yatima au nini nini nini. Watoto wote ni watoto wa Mungu. Watoto wa nani? Watoto wa nani?
Keki hii iliyotiwa nakshi kwa maandishi ikiashiria kukatwa kwa ushuru wa mafuta ya petroli, matozo ya nyumba na kadhalika, ikiwa ndiyo kauli mbiu ya upinzani. Raila alitumia muda wake kutembelea makazi ya watoto yatima akitoa msaada wa vyakula katika kaunti ya Kilifi. Kule Kakamega, heka heka zilikuwa sawia, waliokusanyika wakitumia fursa hiyo kutaka mahakama kuheshimiwa.
Keki tumekata ndiposa William Ruto kesho watu wanapofungua shule wahakikishe kwamba karo ya shule imerudi chini. Keki tumekata William Ruto kuhakikisha kwamba hali ya uchumi ya wananchi lazima uregeshe chini.
Tumekata keki leo kukuambia kwamba usipobadilisha